42. Neno linasema, natazama mtu mmoja akaja, jina lake Yairo, naye ni mtu mkuu wa sinagogi, akaanguka miguuni pa Yesu, akamsihi aingie nyumbani mwake, kwa kuwa binti yake yu katika kufa, ambaye ni mwana pekee, umri wake amepata miaka 12, na alipokuwa akienda mkutano walimsonga. Na tazama mtu mmoja akaja, jina lake Yairo, naye ni mtu mkuu wa sinagogi, akaanguka miguuni pa Yesu, akamsihi aingie nyumbani mwake, kwa kuwa binti yake yu katika kufa, ambaye ni mwana pekee, umri wake umepata miaka 12, na alipokuwa akienda mkutano walimsonga. Sema, baba yangu, baba yangu, chochote kinachonizuia nisipokee muujiza wangu leo kiharibiwe katika jina la Yesu Kristo. Baba yangu, baba yangu, chochote kinachonizuia nisipokee muujiza wangu leo kwa jina la Yesu Kristo kiharibiwe. Naona hapa huyu Yairo alipokuwa anakimbia kwa Yesu kwenda kutafuta msaada wa Yesu kwamba mwanae yupo katika hali ya kufa, ni mgonjwa sana, mkutano walikuwa wakimsonga njiani hadi wakachelewesha, yule mtoto akafa. Manake badala ya kwenda kuponywa ilibidi Yesu akafanya kazi ya ziada ya kumfufua. Kwa sababu gani? Muujiza umecheleweshwa njiani, mkutano walimsonga. Sema, baba yangu, baba yangu, chochote kinachozuia nisipokee muujiza wangu leo kwa jina la Yesu Kristo kikaharibiwe. Baba yangu, baba yangu, chochote kinachochelewesha nisipokee muujiza wangu leo kwa jina la Yesu Kristo kikaharibiwe. Chochote kinachozuia, chochote kinachochelewesha kikaharibiwe kwa nguvu za Roho Mtakatifu siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Chochote ambacho Bwana nilipaswa kuwa nacho au kukipokea tangu mwaka huu ulipoanza na kimechelewa, sasa nikakipokee, sasa nikakipokee, sasa nikakipokee, sasa nikakipokee, leo nikakipokee, leo ni siku yangu nikapokee muujiza wangu katika jina la Yesu Kristo. Jiombee katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, siku ya leo nisipishane na muujiza wangu. Siku ya leo chochote ambacho nimetakiwa kukipokea kisinipite katika jina la Yesu Kristo. Kisizuiliwe kwa jina la Yesu Kristo. Kisicheleweshwe kwa jina la Yesu Kristo. Rapasapalagadagadabaha mashekelegeria rebahatalabrakasakapa makataba mashakalaba mashakataba marakatae masekelegeria rema masakapara mashekolagadia repapasakalakataya. Kwa jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai, shetani atazuia, pepo lolote atazuia, chochote cha giza hakitazuia muujiza wangu katika jina la Yesu Kristo. Hakuna nguvu ya giza, hakuna nguvu ya mzimu, hakuna chochote kinachoweza kuzuia maisha yangu, kinachoweza kuzuia kesho yangu, kinachoweza kunichelewesha njiani kwa jina la Yesu Kristo. Rapasapala rekekezelete repapasakatua likashagadagaba mayakalagadagaba rekekezelekete repasakalakasakataya kwa jina la Yesu Kristo. Yoyote ambaye anataka kuondoka mahali ambapo amezuiwa, haombi kama unavyoomba. Omba kwa nguvu, omba kwa ujasiri kwa jina la Yesu Kristo. Rapasakayagadia remaketelebeha meshokolagadagaba mazagadagadabaha masekelegeria. Bwana wangu Yesu, usiku wa leo usinipite, usiku wa leo usinipite. Makayagadagaba, chochote ambacho ni haki yangu kukipokea ninapomaliza mwaka, ninapomaliza mwaka kwa jina la Yesu Kristo nikipokee kwa jina la Yesu Kristo, nikakipokee. Rapasaparagadia remakatalabrakasapalakataya mekalabaragadagaba makataba mashakalaba makataba maskabrekete rekatakataya rekozalabaraduza rimakatalabaha mashakalabarebasia remasekelegeria elaskabrakasakaparata rapapazagadagabaha mashekelegeria rekokozalakataya kwa jina la Yesu Kristo. Usiku wa leo naondoka na ushindi wangu. Usiku wa leo nachukua ushindi wangu. Usiku wa leo nachukua baraka yangu. Usiku wa leo kila kilicho haki yangu naondoka nacho kwa jina la Yesu Kristo. Nakipokea kwa jina la Yesu Kristo. Sizuiliki, sizuiliki, Sicheleweshwi, sizuiliki, sicheleweshwi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rapasakalagadagadabaha, mashakalagadagadaga, masakalagadia, repapasakalakasakataya, rekekezalakate, repapazagadagaba, mashakalagadagabagadia, remakatalabaраdia, rekakasakalakazagadia,